Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikendi. Mimi ni Rose Mrutu, karibu.
So far so good, mpaka sasa shwari.
Matokeo kutangazwa wakati wowote kutoka sasa katika uchaguzi wa jimbo la Buyungu, Kigoma.
RPC, chukua yule.
Waziri Mkuu Majaliwa ang'aka juu ya utendaji wa halmashauri yake, ataka wazembe wachukuliwe hatua.
Haya, weka mpira mmoja juu juu kule sasa. Control Heritier Makambo anajaribu kwa peke yake na mlango, weka ndani kule.
Kanaagwa kwa heshima Yanga, jezi namba yake akabidhiwa Abdalla Shaibu Ninja. Naam, uchaguzi wa kumpata mbunge wa jimbo la Buyungu baada ya kifo cha Mwalimu Bilago Kasuku umefanyika leo ambapo wakati wowote matokeo yatatangazwa. Jacob Ruviro ameshuhudia zoezi la kuhesabu kura mara baada ya vituo vya uchaguzi kufungwa saa 10 na zoezi la kuhesabu kuanza ikisubiriwa matokeo.
Na ukiangalia nyuma yangu ni moja kati ya vituo vitatu katika eneo hili la ukumbi, lakini pia ukitazama pale ndipo utakapoona kituo cha pili, na kulia kwangu ndipo ambapo zoezi la kuhesabu kwa maana ya kituo cha tatu linaendelea, na ni baada ya saa 10 kamili kufungwa kwa vituo katika maeneo mbalimbali ikiwemo hili. Kabla ya saa 10 vituo kufungwa, nilikuwa katika maeneo mbalimbali mjini na vijijini ambako nimekuandalia tu taarifa fupi ya namna ya zoezi zima lilivyoendeshwa la upigaji kura. Vituo vingi vya kupiga kura vilikuwa wazi saa 1 kamili asubuhi na uwiano wa idadi ya wapiga kura kati ya mjini na vijijini vilikaribiana. Na hapa ni katika shule ya msingi Kakonko ambako ni moja kati ya kituo hicho. Kama unavyoona zoezi tayari linaendelea. Ni wastani wa saa 12 hivi. Baadhi ya wananchi tayari walikuwa wameshafika kiasi ambacho zoezi limeanza saa 1:30. Kifupi najaribu kuongea na baadhi ya wananchi.
Nimeamka saa 12:30 nimefika hapa, lakini kulingana na waliojitokeza kupiga kura sijapata nafasi ya kupiga kura.
Sasa hivi lakini najisikia kama kuumwa mgongo hivi, ndio maana nimeamua nikae hapa.
Na hii ni safari ya baadhi ya waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifuatilia tukio hili la uchaguzi, na sasa tukiwa njiani kuelekea katika kata ya Gwarama takriban kilomita 25-30 ambako ndiko nyumbani kwa mgombea wa tiketi ya Chadema Elia Fredrick. Unavyoona nyuma yangu ni msururu wa hasa wakina mama wengi ndio wamejitokeza hapa, ikiwa ni moja ya kituo, lakini pia ukiangalia kule utaona kituo kingine cha pili. Vyote hivi vipo katika shule ya msingi Gwarama.
Mimi ni mzee, miguu imebofuka, lakini tangu jana saa 3 niliona niondoke nikachukue haki yangu. Usiku saa 10 usingizi ukawa umetoka. Jamani, tuwahi mapema, sisi ni wazee, vijana watatuangusha. Lakini kufika hapa nilishtuka.
Hapa ndiyo senta unaweza ukasema ya kijiji cha Gwarama.
Tumemaliza kupiga kura, tumekuja huku kwe eneo la barabara tukiwa na mazungumzo tukisubiria masaa yafike ili tuende tukazihakiki kura ambazo tumezipiga kama ni kweli au sio kweli.
Jina kama lipo hiki kituo.
Hapa ni katika kituo cha shule ya msingi Nyakiyobe ambapo mgombea wa Chadema Elia Fredrick amefika kupiga kura.
Nafikiri ngoja nikague kwanza alafu nitakuja kuzungumza na nyinyi. Kinanipa wasiwasi ni kwamba waliwezaje kupanga vibali vya CCM vizuri na wengine wakaacha vya Chadema vikachanganyikana, cha msimamizi wa Mugunzu kinapelekwa Nyabibuye, cha Nyabibuye kinapelekwa Gwarama. Yaani ni Ni kitu ambacho pia nakitilia mashaka.
Hapa ni kituo cha Kiziguzigu ambapo mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM Mhandisi Christopher Chiza amepiga kura kisha kuongea na waandishi wa habari.
Jambo linalotia furaha zaidi ni kwamba hali ya amani imekuwa nzuri, ulinzi mzuri na wananchi wameitikia kwa wito kabisa. Mimi imani yangu ni kwamba nitafanya vizuri, maana mimi siwezi kusemea watu wengine.
Saa 7 mchana mkurugenzi wa uchaguzi Lusubilo Mwakabibi alizungumzia mwenendo mzima wa uchaguzi huo.
Na mahali zile karatasi za mawakala zichelewa kufika, wakanipigia simu, wagombea wanapiga simu, huyu anapiga huku, anapiga huku. In fact, lakini kawaambia after half an hour mambo yote yatakuwa yametulia, kwa sababu unajua unapobeba vitu huku ni milimani na ni mbali na ni mpakani. Kwa unabeba vitu kwa tahadhari, huwezi kubeba vitu vyote. Vingine vilivyochelewa kubebwa ilibebwa alfajiri kwa sababu ya in fact even the security kwa border huku. So far so good. Mpaka sasa ni shwari na wananchi wanaendelea kupiga kura.
Takriban wananchi 61,000 walikadiriwa kupiga kura katika uchaguzi huu mdogo baada ya kifo cha mbunge wa Chadema Mwalimu Bilago Kasuku. Maeneo mengi ya vituo vimefungwa saa 10 wakati wapiga kura hakuna. Kutoka Buyungu Kakonko, Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Namna hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Jacob Ruviro kutoka huko Buyungu, Kigoma. Ruviro, habari ya sasa?
Ni shwari hapa Kakonko, Kigoma.
Vipi hali kwa sasa na matokeo yamekwishaanza kubandikwa kwenye vituo?
Kwa maana ya matokeo rasmi hasa matokeo ya sehemu moja yale ambayo unaweza ukasema ni rasmi, kwa mfano kata ya Kakonko ambapo ni kituo cha shule ya msingi Maendeleo ambako kulitarajiwa kwa maana wapiga kura walioandikishwa walikuwa 337, lakini ambao wamejitokeza hii leo ni 179, ambapo CCM katika kituo hicho imeongoza kwa maana imepata kura 112 na Chadema 67. Lakini kimsingi maeneo mengine bado, na inatokana pia na jiografia ya Kakonko ambako tunataraji baadaye ndio tuone ule mjumuiko wake wote. Lakini kimsingi kumekuwa na taarifa zisizo rasmi na kuzagaa kwa taarifa tu mbalimbali ambazo kimsingi zinahitaji umakini katika kuzithibitisha.
Na nimesikia hapo ukisema kwamba waliojiandikisha kupiga kura ni 300 na waliojitokeza ni kati ya 200 hivi na kitu. Ni sababu ni nini hasa?
Kimsingi utafiti, kuna mambo mengi ambayo nimeongea na baadhi ya wananchi mara baada ya kuona katika vituo kwa kweli wengi hawakujitokeza. Kulikuwa na dhana za hapa na pale, wengi wakiamini kwamba wakati mwingine ni kama wanapoteza muda, kwamba kile ambacho wamekuwa kikifanya si kile ambacho wamekuwa kikiona kikitarajia. Hiyo ni imani tu ya watu baadhi tu ambao nimeongea nao, lakini wengine wanasema kwamba watu wanashindwa kwenda kwa sababu wanaamini matokeo yanaeleweka kutokana na nguvu ya kati ya pande hizi mbili. Kwa hiyo wakati mwingine ni mambo ambayo yanahitaji muda zaidi tu kuweza kufanya utafiti wa kina kulikoni, lakini ni kweli wanasema kama wamekatishwa tamaa. Na kwa nini wamekatishwa tamaa? Ndio kuna sababu mbalimbali zikiwemo hizo walizozieleza kwamba wakati mwingine kile ambacho wanakikusudia sio hicho ambacho kinachotokea kwao, wanaogopa kupoteza muda.
Nikushukuru sana Jacob Ruviro. Namna baada ya kuzungumza na Jacob Ruviro, na baadaye kidogo tutapata kujua matokeo ya udiwani huko Arusha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewanyoshea kidole watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi kwa kutotekeleza maagizo ya serikali ipasavyo, huku wakimtaka mkuu wa mkoa wa Lindi kuwachukulia hatua wanaoshindwa kutimiza wajibu wao. Kutoka Lindi, John Kasembe anaeleza zaidi.
Katika kikao cha watumishi wa halmashauri hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyesha kusikitishwa kwake na halmashauri yake kuwa ya mwisho katika kutimiza maagizo ya serikali na kutosimamia miradi ya maendeleo.
Lakini shughuli zote za halmashauri zinashughulikiwa na idara ya mipango. Idara ya mipango na udhaifu mkubwa sana Ruangwa. Idara ile sio bunifu, idara haisimamii, idara inakwenda tu kama inavyokwenda tu, watu wanaamka wanakaa ofisini na kutoka tu.
Aidha, Waziri Mkuu amepiga marufuku uhamisho wa watumishi nchini unaofanywa kwa kutofuata taratibu.
Na wengine wanapata barua mtumishi ndio analeta barua halmashauri, na nyie mnakubali kuhamisha mtu, mtumishi analeta barua ya uhamisho wake badala ya barua hizo kuja kwa utaratibu wa kiofisi. Kuanzia sasa barua zote za namna hiyo ambazo mtumishi analeta yeye barua hapa, huyu asihame.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kukamatwa kwa kaimu katibu wa Tume ya Watumishi wa Walimu TSC wilayani Ruangwa kwa tuhuma ya kuhusishwa na matumizi ya jina la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika madai ya mirathi.
Unawekaje draft na kikao kilishakaliwa bila kupata ridhaa yangu kama msimamizi wa mirathi? Kamanda wa polisi mkoa upo? RPC. Chukua yule.
Ni siku sita za ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa. Leo hii amehitimisha kwa kuweza kuongea na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Lengo kuu ni kuwataka sasa kuanza kufanya kazi, na amekuwa akichukizwa na utendaji wa kufanya kazi kwa mazoea, hivyo ametoa wito kwa watendaji kuweza kuachana na tabia hiyo. Kutoka katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Na takriban mahujaji 2000 kutoka nchini Tanzania wamewasili katika viwanja vya ndege vya King Abdulaziz Jeddah nchini Saudi Arabia na kuungana na wenzao kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa ajili ya kutekeleza ibada yao ya hija katika miji mitakatifu ya Maka na Madina. Mahujaji hao wakiwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wamepokelewa na maofisa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini humo, huku kiwango cha joto nchini humo kikizidi nyuzi joto 40. Hali hiyo inawatia mashaka mahujaji kutokana na maeneo waliotoka. Jamal Hashim yuko huko na hii ni taarifa yake.
Uwanja wa ndege wa King Abdulaziz, Jeddah, Saudi Arabia. Mahujaji takriban 2000 na kitu hivi kutoka nchini Tanzania wameshawasili hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada yao ya hija. Hii ni nguzo ya tano ya imani ya dini ya Kiislamu, ambapo waumini kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wanawasili hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hivyo. Jiografia na mandhari pamoja na hali ya joto, ingawa inasemekana kwamba kuna joto kali, lakini miundombinu ya hapa inaruhusu kabisa waumini hawa kutekeleza ibada yao ya hija.
Kwenye pasipoti zenu za Tanzania kuna fomu ambayo tulijaza wakati tunaingia nchini Saudia. Kuna karatasi tumepewa, dockets hizi hapa, ni muhimu sana.
Mmoja wa maofisa mabalozi Ahmad Sufiani, ambaye ni mwakilishi wa balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, amezungumzia juu ya kuwapokea mahujaji hawa. Alikadhalika mahujaji wenyewe wamezungumzia juu ya utekelezaji wa ibada hii ya hija.
Tunaendelea na kupokea mahujaji wa Tanzania ambao wamekuja mwaka huu kwa ajili ya ibada ya hija hapa nchini Saudi Arabia. Mahujaji wetu tunapokea katika kiwanja cha Prince Abdulaziz Madina na kiwanja cha kimataifa cha Mfalme Abdulaziz cha Jeddah. Mpaka sasa hivi takriban nusu ya mahujaji wetu wote tumeshawapokea. Zaidi ya mahujaji 1000 wameshafika katika miji ya Madina, Jeddah na Maka.
Na mimi nashukuru kwamba tumefika salama, hali ya hewa ni nzuri na sasa tunajiandaa kuondoka kwenda Maka inshallah.
Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema serikali itaendelea kujenga mazingira bora katika taasisi za kidini ili ziweze kufanya kazi katika mazingira rafiki kutokana na kutambua mchango walionao wa kulinda na kuliombea taifa. Helen Kawishe anaripoti kutoka mkoani Manyara.
Waziri Palamagamba amesema hayo kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika misa takatifu ya kumweka wakfu na kumsimika askofu mpya Anthony Gaspar Lagweni wa Jimbo Kuu Katoliki Mbulu mkoani Manyara.
Hatuna budi kulinda amani hiyo kwa uwezo wetu wote. Tukumbushane kwa bidii amani ya nchi yetu hii. Bila amani nchi yetu hii itasambaratika. Amani imekuwa nguzo kuu ya maendeleo katika nchi yetu.
Naye kiongozi wa misa hiyo takatifu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Hasham Kardinali Polycarp Pengo ametoa wito kwa askofu mpya wa jimbo la Mbulu kufuata misingi ya Kanisa Katoliki.
Nawe ndugu yetu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni kuwa umechaguliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu.
Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mbulu lilianzishwa mwaka 1953 na mpaka sasa Askofu Anthony Gaspar Lagweni ni askofu wa tano atakayehudumu jimbo hili. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Na bado naendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Tanzania imeungana na mataifa mengine katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani, ambapo hapa nchini imeadhimishwa kitaifa mkoani Arusha na serikali kubainisha mipango yake ya kukuza ujuzi kwa vijana ili waweze kushiriki kwenye sera ya uchumi wa viwanda. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde ametumia fursa ya maadhimisho haya kwa kubainisha kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 15 za kukuza uwezo kwa vijana takriban milioni 4.5 nchini kote.
Mpango huu unalenga makundi mbalimbali ya vijana, na kwa kuanzia katika mpango huu tumeanza kuyafikia maeneo mbalimbali. Lengo la mpango huu ni kuhakikisha nguvu kazi yetu ya vijana inakuwa na ujuzi stahiki na hiyo ina sifa ya kuajirika kwenye soko la ajira.
Mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu, Jacqueline Mahon, ameeleza kuwa vijana kama nguvu kazi inapaswa kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi kwenye utekelezaji wa majukumu katika nyanja zote.
Sera, mifumo na mipango ya serikali ni sera madhubuti ambayo imetuwezesha pia kuchangamana kama vijana na kujifunza kwa pamoja, kuelimishana, lakini pia kupata wosia kutoka kwa viongozi wetu kuhusu ni jinsi gani tunaweza tukapata dira ya pamoja kama taifa ili kuendeleza vijana na jamii kwa ujumla.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, hapo awali tulieleza kwamba tutaungana na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuweza kujua nini kimetokea katika uchaguzi wa madiwani mkoani humo, na hivi sasa tunaye kamanda wa polisi mkoani humo Ramadhani Ngazi ambaye tunataka kufahamu kwamba kuna fujo ambazo zimetokea huko Kaloleni. Sasa kuhusiana na fujo hizo kuna jalada ambalo pia inasemekana kwamba limefunguliwa na polisi, na tulitaka kufahamu kwamba ni nani hilo jalada limefunguliwa dhidi ya nani, na kwa maana wote wanalalamika upande wa upinzani na CCM. Kwa hiyo jalada hilo limefunguliwa upande wa nani hasa, kamanda?
Nashukuru kwanza ni washukuru wakazi wa mkoa wa Arusha pamoja na wakazi wa jiji la Arusha kwa ujumla kwamba muda huu uchaguzi umekamilika na umekamilika vizuri sana na hali ni shwari kabisa. Awali umeniuliza kuhusu jalada iliyofunguliwa. Ni kweli tulifungua jalada la kujeruhi baada ya mwanachama na mfuasi wa Chadema aitwaye Ibrahim Isa mwenye umri wa miaka 32 kumjeruhi kwa kisu mfuasi na mwanachama wa CCM aitwaye Idi Musa. Huyo Ibrahim Isa tunamkamata na sasa hivi tunaendelea na mahojiano naye na jalada dhidi yake limefunguliwa la kujeruhi. Ugomvi ulitokea pembezoni mwa kituo cha kupiga kura, tuseme mitaani. Hayo makundi mawili yalikutana huko, na baada ya mzozano huo, huyu Ibrahim Isa alimchoma mwenzake kisu sehemu ya juu ya kiwiko cha mkono wa kushoto na kusababisha jeraha hilo, lakini bahati nzuri polisi walikuwa karibu na hivyo walimkamata na sasa hivi tunamhoji. Hilo lilikuwa jalada la kwanza. Jalada la pili ilikuwa limefunguliwa na mgombea wa CCM aitwaye mgombea wa Chadema aitwaye Boniface Barnabas. Huyo ni mgombea katika kata Kaloleni kwa tiketi ya Chadema.
Yeye mwenyewe kwa miguu yake alikuja kuripoti hapa kituo kikuu cha polisi Arusha kuwa ameshambuliwa na vijana watatu, na kati yao vijana watatu anamfahamu mmoja wapo anaitwa Ramadhani Musa au Mkuluu. Kwa hiyo sasa hivi tunamtafuta Mkuluu tuweze kumhoji kuhusiana na shambulio la kumpiga huyu mgombea wa Chadema kata Kaloleni aitwaye Boniface Barnabas.
Shukrani sana kamanda, tunashukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni kamanda wa mkoa wa Arusha huyo Ramadhani Ng'azi. Na sasa hivi tunaelekea kupata michezo na mshike mshike viwanjani. Leo tuko na Michael Maluwe.
Naam, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Captain Michael Maluwe na habari za kimichezo ambazo zimejiri baada ya utumishi uliotukuka wa zaidi ya miaka 10 nahodha mabingwa wa kihistoria wa Yanga Nadir Haroub Ali Upapa maarufu kama Cannavaro amestaafu rasmi kuitumikia klabu hiyo kama mchezaji na kuanza majukumu yake mapya kama meneja. Katika tukio maalum lililoandaliwa na klabu ya Yanga huko mjini Morogoro katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Mawenzi Market, mchezo uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Cannavaro amesema hakufurahishwa na wazo la klabu kuistaafisha jezi nambari 23 alikuwa akiitumia, kwani bado anaamini inaweza ikatumiwa kwa zaidi na mchezaji ambaye anaitwa Abdalla Shaibu Ninja. Pia Cannavaro alimkabidhi kitambaa cha unahodha pacha wake wa muda mrefu katika ulinzi Kelvin Yondan. Tuangalie jinsi hali ilivyokuwa katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro.
Makofi mengi kwa Nadir Haroub Cannavaro. Tuzo ya kwanza ni ya heshima kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Young Sports Club.
Akiwa mengine. Haya, Nadir Haroub Ali bila shaka amekwisha timiza dakika zake ambazo amecheza. Ali ambaye leo hii amepewa heshima ya kufanyiwa mchezo maalum pamoja na kupewa tuzo kama mchezaji ambaye ameitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa sana na miaka 5 kama nahodha. Ana salute na anakabidhi kitambaa cha unahodha. Anakabidhi kitambaa cha unahodha kwa Kevin Patrick Yondan ambaye sasa ndio anakuwa nahodha.
Naam, tukiachana na habari hizo za Kelvin Yondani kukabidhiwa kitambaa hicho na Nadir kwa michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 17 kufuzu fainali ya mataifa ya Afrika yatakayofanyika hapa nchini mwakani imeendelea tena leo kwa michezo miwili kupigwa huko Chamazi. Mchezo wa kwanza ulishuhudia Sudan Kusini wakiwafunga Djibouti kwa mabao 2-1, huku mchezo wa pili ukimalizika kwa Ethiopia kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda. Basi hapo ndipo nimefikia mwisho wa habari zetu za kimichezo katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa nakupeleka kwake Sofia Kilumanga kwa ajili ya kupata utabiri wa hali ya hewa. Asante.
Habari za kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, huku maeneo mengi ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa kwa maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi, na hata tukiona kwa baadhi ya maeneo mchana yamepata mvua nyepesi. Kasi ya upepo nataraji utavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Pia angalizo linatolewa kwa watumiaji wa pwani hii kwa kuwa tunataraji vipindi vikali vya upepo. Hapo kesho maeneo ya pwani kaskazini nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua na vipindi vifupi vya jua katika maeneo ya Maeneo ya Kagera katika baadhi tu ya mji wa Bukoba na maeneo mengine tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Tuangalie magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa kwa mkoa wa Morogoro kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kusini ambako hali ya baridi bado ipo, nataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, lakini tu kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 10 kutokea mkoa wa Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea. Tumalize na Lindi na Mtwara ambako kwenyewe tunataraji pia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Naitwa Sofia Kilumanga na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Alamsiki.
Na mpaka hapo sina la ziada, nikutakie tu usiku mwema. Mimi ni Rose Mrutu.